Ndugu mtazamaji wa TZ Spy TV, ni asubuhi nyingine ya Jumanne tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Ndugu mtazamaji, na kusomea vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la Mtanzania kurasa ya kwanza kabisa inasema kwamba habari ya kwanza inasema kwamba TAKUKURU ya wadaka watumishi wanne kwa rushwa, Young ashtakiwa kwa utovu wa nidhamu, taarifa za kukamatwa kwa Masudi Kipanya za shtua. Tundu Lissu amesema kwamba ninaitwa mgonjwa wa miujiza. Watoto 67 wa kike wakataliwa. Yeah. Gazeti letu la Uwazi kurasa ya mbele kabisa vichwa vya habari vinasema kwamba habari ya kwanza inasema kwamba Ikulu yafunguka kutoapishwa kwa Dr. Slaa. Kauli ya kuwa na pesa nyingi kuliko serikali, kauli tutolewa na Askofu Kakobe ni kwamba utajiri wa Kakobe siri ya vuja. Uwazi limebaini kanisa lake linamvunia mabilioni kuhusu ndege, magari na nyumba. Funua kurasa ya 3 utasoma zaidi kuhusu gazeti lako hili la Uwazi. Katika gazeti letu la Tanzania Mpya, ndugu mtazamaji, kurasa ya kwanza inasema kwamba ubakaji wa kikatili da wananchi kuandamana. Hiyo iko katika kurasa ya pili ya gazeti lako la Tanzania Mpya, utasoma maelezo zaidi. Na kuna habari nyingine inasema kwamba kipindupindu kikirejea da kitaanzia Gongo la Mboto. Wizi wa mafuta, mgodi unaotajirisha watu bandarini. Yaani wizi wa mafuta ni mgodi unaotajirisha watu bandarini. Iko kwenye kurasa ya 5, utasoma zaidi kuhusu hiyo habari. Kuna habari nyingine inasema kwamba mitikisiko, vigogo waliodanganya kuhusu mali zao, matumbo moto. Mkurugenzi wa Dodoma ana utitiri wa nyumba, magari na migodi. Habari nyingine inasema kwamba mwekezaji aliyepiga serikali shilingi bilioni 28 akikimbilia kwa matapeli. Hii ni kurasa ya mbele kabisa ya Tanzania Mpya. Kurasa yake ya mwisho ya Tanzania Mpya upande wa michezo inasema kwamba mwarobaini na wa mafanikio ni pamoja na wachezaji kujitambua. Hakuna njia ya mkato tuweze katika soka ya vijana. Yaani hakuna njia ya mkato tuwekeze katika soka ya vijana. Tukienda katika gazeti la Nipashe kurasa ya kwanza inasema kwamba habari ya kwanza inasema kwamba Mjerumani auawa kwa kisu, wanawake wanne wakihusishwa. Hiyo ni habari ya kwanza. Habari ya pili inasema kwamba vigogo 180 kitanzini TAKUKURU ni katika kashfa mpya ya utafunaji wa mabilioni kwa kisingizio ni agizo la rais. Hiyo utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Ndugu mtazamaji, utapata habari zaidi. Habari nyingine ni kwamba Kakobe aibua TRA kivingine, ni licha ya kuweka wazi utajiri wake. Habari nyingine inasema kwamba Magufuli amfuta chozi Kenyatta. Na yenyewe utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Habari ya mwisho hapo kwa chini kuhusu michezo inasema kwamba Yanga imesema sababu mbao kutuangukia. Tukienda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti lako la Nipashe inahusiana na Nipashe michezo, inasema kwamba Yanga na sababu mbao kuiangukia kuikabili Mlandege leo usiku katika, utasoma katika kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe itakuelekeza zaidi. Kuna hapa Guardiola amesema pigo Jesus De Bruyne. Yanga afungiwa mechi 3 Man United. Ozil kuikosa Chelsea kesho. Tukienda moja kwa moja katika gazeti letu la Uhuru, ndugu mtazamaji, kurasa ya mbele vichwa vya habari vinasema kwamba Limonga kuzikwa leo. Habari nyingine inasema kwamba mazito zaidi yaibuka kwa Askofu Kakobe. Makonda sasa kugharamia mkesha wa mwaka mpya. Korosho zaingiza trilioni 1.08 ni katika mkoa wa Lindi, Mtwara, Pwani na Ruvuma. Raia wa Ujerumani auawa mkesha wa mwaka mpya. Hii ni kurasa ya mbele ya gazeti lako la Uhuru. Kurasa ya mwisho kabisa gazeti lako la Uhuru inasema kwamba Limonga kuzikwa leo da. Habari nyingine inasema kwamba Yanga yakubali yaishe kikosi chapa Zanzibar, Simba kamili Zenji. Mashabiki wa kombe la Mapinduzi watatetewa. Tukienda katika gazeti letu la Mwananchi, ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa kurasa ya mbele kabisa vichwa vya habari vinasema kwamba mapato ya korosho mikoa minne yafikisha trilioni 1 mwaka 2017. Habari nyingine inasema kwamba watu wanne wauawa kwenye maandamano ya Kongo, Rais Makabila aonywa. Yani Rais Kabila samahani, aonywa. Maaskofu wawili, maaskofu walilia amani.
Mmoja aonywa kuwa ukimya wa Tanzania usitafsiriwe kwa amani. Waziri Mavunde akemea kiburi cha viongozi dhidi ya wanaoongoza. Maalim Seif amesema kwamba viongozi wa dini wameiona kasoro. Wachezaji hawa wanaiweka Yanga pabaya. Hiyo habari nyingine. Na habari nyingine nasema kwamba abiria wamekwama, Fastjet yatoa ufafanuzi. Mrudisheni Azori, sasa hivi ni siku 45 hajaonekana. Na kuna habari nyingine kwenye gazeti kwa chini hapo inasema kwamba baada ya mishahara Dr. Shein sasa ataka juhudi. Hii ni kurasa ya mbele. Kurasa ya mwisho kabisa gazeti letu la Mwananchi, vichwa vya habari vinasema kwamba wachezaji hawa wanaiweka Yanga pabaya. Kama unavyoona hapa, kuna habari nyingine inasema kwamba Azam FC yabadili njia angani ligi kuu bara. Tukienda sasa kwenye gazeti la michezo, ndugu mtazamaji, gazeti letu la michezo la Mwanaspoti kurasa yake ya mbele kabisa inasema kwamba Mavugo Haruna wapigwa chini. Hapa Yanga wanatoboa. Kama unavyoona hivi kichwa cha habari, maelekezo zaidi utasoma kwenye ukurasa wa pili gazeti lako la Mwanaspoti. Na kuna 43 siku hajaonekana, huyu ni Azori. Kuna Jose na Pep wa mwaga mkwanja. Pauni 300 milioni na pauni 364 milioni. Jose ametoa 300 na Pep ametoa 365. Matajiri Simba na Yanga wategwa. Hiyo ni kurasa yetu ya Mwanaspoti, ndugu mtazamaji, ya mbele kabisa. Bonyeza kitufe cha subscribe ili uendelee kupata magazeti ya kila siku asubuhi. Uwe wa kwanza kuyasoma hapa vichwa vya habari, ndugu mtazamaji. Na kama una YouTube ya Kiswahili, bonyeza neno limeandikwa fuatilia.
It's TZ Spy TV.
Don't forget to subscribe, like and comment.